Mawakili wa mgombea upinzani wa kiti cha rais nchini Uganda Bobi Wine wametangaza hii leo kwamba wamewasilisha rasmi mashtaka mbele ya mahakama kuu kupinga matokeo ya uchaguzi yaliyompatia ushindi Rais Yoweri Museveni. Medred Segona, mmoja kati ya wakili wake, anasema kwamba wamewasilisha mashtaka kupinga matokeo na kutaka Museveni asiruhusiwe kugombania tena kiti cha rais katika uchaguzi wa siku zijazo. Museveni mwenye umri wa miaka 76 alipata ushindi wa asilimia 58.6 katika uchaguzi wa Januari 14, akimshinda Bobi Wine aliyepata asilimia 34.8. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Benin imeanza hii leo Jumatatu kupokea hati za wanaotaka kugombania kiti cha rais kwa ajili ya uchaguzi utakaofanyika mwezi Aprili mwaka huu. Mkuu wa tume ya uchaguzi Emmanuel Tiando amesema kwamba uchaguzi ujao utafuata misingi ya sheria mpya. Katika vifungu vipya vya katiba na kanuni za uchaguzi, mgombea kiti anabidi kuwasilisha pia jina la mgombea mwenza wake, pamoja na kwamba wagombea hao wawili wanabidi kupata uungaji mkono wa bunge au mamea 16. Tiando aliwahakikishia wananchi na wadau muhimu kwamba ofisi yake itatekeleza kazi zake kwa uwazi kabisa. Rais wa zamani wa Afrika Kusini amesema hatofika tena mbele ya tume inayochunguza tuhuma za ulaji rushwa wakati wa utawala wake. Tume hiyo inayofahamika kama Zondo Commission iliundwa kuchunguza kashfa ya rushwa wakati wa utawala wa Zuma. Kashfa inahusiana na tuhuma kwamba familia tajiri ya Gupta iliyokuwa rafiki wa karibu wa rais wa zamani ilitumia uhusiano wao wa karibu kupata kwa njia isiyo haki kandarasi za serikali zenye thamani ya mamilioni ya dola. Tuhuma za ulaji rushwa zimekumba utawala wa Zuma hata kabla hajalazimishwa kuacha madaraka Februari 2018. Na Nigeria imependekeza kuisaidia Msumbiji katika vita vyake dhidi ya wanamgambo wa Kiislamu katika jimbo la kaskazini lenye utajiri wa mafuta la Cabo Delgado. Kufuatana na shirika la Msalaba Mwekundu Msumbiji, zaidi ya watu 2,000 wameuliwa na zaidi ya 500,000 wamelazimika kukimbia makazi yao kutokana na ghasia hizo. Pendekezo hilo limetolewa mwishoni mwa wiki wakati wa ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Nigeria Geoffrey Onyeama huko Maputo alipokutana na waziri mkuu Carlos Agostinho Rosario. Onyeama amesema Nigeria iko tayari kuisaidia Msumbiji kutokana na ujuzi wake wa kupambana na wanamgambo wa Kiislamu.